Chama cha Mapinduzi mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya kimetoa mifuko 25 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Kipoka baada ya wanafunzi zaidi ya 300 kukosa madarasa baada ya kufaulu mtihani darasa la 7 mwaka uliopita. Emmanuel Mweniwiti ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, anaeleza lengo la kutoa saruji hiyo.
Chama cha Mapinduzi kata ya Makongolosi na Bwawani kwa ushirikiano na diwani wa kata ya Mkola tumeona ni vema tuje tuiunge mkono serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi katika kuitekeleza ilani yetu ya CCM. Lengo letu kubwa ni kuunga mkono. Leo kama wana CCM tulioko hapa mbele tutakuja kuunga mkono ukabidhi simenti mifuko 25 iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima kubwa naomba wana CCM wenzangu, tutawakabidhi watendaji wa serikali simenti hizo. Na hii imetokana na ufaulu mkubwa wa wanafunzi darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza. Mahitaji ni wanafunzi wako zaidi ya 400 na kidogo. Madarasa tulionayo ni machache, lakini tunaendelea na nguvu za wananchi na ushirikiano wa watumishi kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri.
Aidha, diwani wa Bwawani Sailon Mbalawata na diwani wa Mkola Mbwiga Mwasongole walikuwa na haya ya kusema.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa sana makatibu ambao ndio watendaji na wenezi, pamoja na waheshimiwa mabalozi na wenye viti wa vitongoji, mimi ni washukuru sana kwa kazi ambayo mlioifanya. Yaani inanipa hata mie moyo, inanipa moyo kwamba kweli mnatuona tunafanya kazi.
Oyela Mwasongole ni diwani wa kata ya Mkola. Mimi niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi kimeona umuhimu wa shule hii ya Kipoka mpya kushirikisha kata tatu, kata ya Mkola, kata ya Bwawani na kata ya Makongolosi. Mimi kata yangu nimepewa kukarabati majengo ya vyumba vya madarasa vitatu na kujenga vyumba vingine unavyoona upande wa mashariki hapa. Kwa hiyo tumeshirikiana vizuri, lakini niseme tu kwamba tumeona tuunge mkono juhudi za wananchi, kwa sababu sisi kama chama tunatekeleza ilani ya chama chetu. Kwa hiyo tumeona si vema wananchi tusiwaunge mkono. Lakini nitoe rai tu kwa wadau mbalimbali wa elimu na wananchi ambao wanaendelea kutoa michango yao, waendelee kuhamasika na kuendelea kuchangia, kwani kazi bado ni kubwa kama ulivyoona, bado shule hapa ni mpya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa mbele yetu. Kwa hiyo mimi tu nitoe rai kwamba tuendelee kuhamasisha wananchi na wadau mbalimbali wanaoguswa na masuala ya elimu. Niseme tu kwamba nashukuru sana chama kwa kuona swala hili kwamba tuwaunge mkono wananchi. Asanteni sana.
Naye mtendaji kata ya Makongolosi Winnie Mwamposa na afisa elimu kata ya Bwawani Donald Sawanga wameshukuru kupokea msaada huo.
CCM oye! Kwa majina naitwa Winnie Michael Mwamposa, ni mtendaji wa kata ya Bwawani, halmashauri ya wilaya ya Chunya. Nawashukuru sana Chama cha Mapinduzi, mamlaka ya mji mdogo Makongolosi kwa mchango mlioutoa wa kutuletea mifuko ya saruji. Nawashukuruni sana. Nadhani huu mradi ni utekelezaji wa ilani ya chama, hamjakosea. Tunashukuru sana. Na ujenzi kama mnavyoona, ujenzi bado unaendelea. Naomba mtu yoyote mwingine, mdau yoyote atakayeguswa, na nyewe wenyewe wanachama, kama mtaguswa zaidi ya hapa, kama mnavyoona majengo, ujenzi bado unaendelea.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Donald Mwambeule Sawanga, afisa elimu kata ya Bwawani. Labda na mimi kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi kwa hiki walichokiona, lakini pia na kuguswa kwa kusaidia kutuchangia mifuko 25 ya saruji kwa ajili ya ujenzi unaoendelea hapa wa shule hii mpya ya sekondari ya Kipoka. Nawashukuru sana na niseme tu Mungu awabariki, hata kama wanatekeleza ilani yao, lakini ni maeneo machache sana watu ambapo Wanaguswa na kuthamini na hatimaye kujitoa kama walivyojitoa hao. Nawashukuru sana.
Naye mwenyekiti wa UWT kata ya Makongolosi Asia Bianikabili amesema kina mama wanapaswa kuunga mkono shughuli za maendeleo.
Naitwa Asia Bian Bakili, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Makongolosi. Sema kweli, mimi nimesimama mbele yenu, nipende tu kukishukuru Chama cha Mapinduzi, na sisi kama jumuiya ya UWT vile vile tuko nyuma, tuko pamoja na tunaahidi tutakuwa pamoja kuiunga mkono serikali yetu kwa kuwasaidia watoto wetu, kwa sababu watoto sisi wakina mama ndio wenye viwanda tunaozaa. Tumeitikia wito kwa pamoja baada ya kuona kwamba watoto wetu kweli sasa hawana sehemu ya kwenda, na sisi tuko kipaimara, tuko mbele kwa mchango. Tulipokuwa tumesikia kwamba kuna mchango ambao tunatakiwa kutoa kama UWT, tuliguswa tukajua kweli wakina baba wanatukumbusha na wanatukumbuka, kwa sababu wao ndio wanaotufanya tuongeze hivyo viwanda vyetu. Kwa hiyo tumeshirikiana kwa pamoja. Mwandishi, kama unavyoona, tulikuwa pamoja bega kwa bega na akina mama bado wako mitaani hawajawaacha. Kwa hiyo tunasema asante sana mwandishi wetu kututembelea, na napenda kuwakumbusha tu akina mama wenzangu, tusirudi nyuma, tuwaunge mkono akina baba pale wenye viti wanapopita kuomba michango, na sisi wenyewe tuwe mbele. Usije ukauliza mchango ukiwa na 500, ukiwa na 200, ukiwa na 2000, chochote ulichonacho tuwasaidie watoto wetu. Asanteni sana.
Wananchi wa Makongolosi bila kujali itikadi zao za vyama wamekuwa wakishirikiana kujiletea maendeleo yao yakiwemo ya ujenzi wa kituo cha afya na ujenzi wa shule. Kutoka hapa kata ya Bwawani na kata ya Makongolosi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetu Online TV.